Rais wa Tanzania Dkt. John Pombe Magufuli ametoa salamu zake katika kuelekea maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru wa Tanzania Desemba 9, ambapo pia ametumia fursa hiyo kutoa msamaha kwa wafungwa 4,447. Akiongea leo Ikulu jijini Dar es Salaam, Dkt. Magufuli amesema kuwa ameamua kutumia mamlaka aliyopewa ya ibara ya 48 44 ibara ndogo ya kwanza sehemu D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kutoa msamaha huo. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Msamaha huu utawahusu wafungwa wagonjwa, wazee kuanzia miaka 70 na zaidi, wafungwa wa kike walioingia gerezani wakiwa wajawazito na walioingia na watoto wanaonyonya au wasionyonya, pamoja na wafungwa wenye ulemavu wa mwili na akili. Hali kadhalika nimeamua kwa wafungwa waliotumikia robo ya adhabu zao wapunguziwe robo ya adhabu zao baada ya punguzo la kawaida la theluthi moja linalotolewa kwenye kifungu cha 49 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya magereza sura ya 58. Hata hivyo, msamaha huu hautawahusu wafungwa wanaotumikia baadhi ya adhabu zikiwemo kunyongwa, kifungo cha maisha, biashara ya dawa za kulevya, biashara za binadamu, makosa ya unyang'anyi, kukutwa na viungo vya binadamu, makosa ya kupatikana na silaha kama vile risasi, milipuko isiyo halali, makosa ya shambulio la aibu kama vile kunajisi, kubaka, kulawiti, kuwapa mimba wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, uhujumu uchumi, rushwa, ubadhirifu, ujangili au wafungwa waliowahi kupunguziwa kifungu kwa msamaha wa rais wanaotumikia kifungu chini ya sheria ya bodi ya parole, wenye makosa ya kutoroka au kujaribu ama kusaidia kutoroka.